Cha kwanza ambacho tumekifanya kwanza ni kuhakikisha mashabiki kutoka mkoa wa Tabora wanafika Dar es Salaam, na kama mnavyoona wana kiu ya kwenda kuishabikia timu yetu ya taifa. Kwa kama tusingefanya mobilization kama hii, maana yake tungekuwa tumefanya jambo ambalo si jema. Lakini la pili na kubwa kuliko lote ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Rais amejitoa na amejitokeza kutoa zawadi kubwa endapo timu yetu itashinda. Sasa nirudie kusema sisi kama wasaidizi wake lazima tuwe nyuma yake kiongozi wetu. Hakuna namna nyingine tofauti na kumuunga mkono na kuonyesha kwamba alilolifanya ni jema katika jamii yetu. Sasa mimi nayemsaidia katika mkoa huu lazima nihakikishe kwamba watu wote ambao wana nia njema kwanza kufika nao kumuunga mkono kwa lile alilolifanya, basi na wasapoti na nihakikishe wamefika uwanjani, wamefika Dar es Salaam, wamefika salama, lakini wamerudi salama na wameishangilia timu yetu, na hiyo ndio namna pekee ya kumuunga rais mkono. Huu ni mwanzo, na niwaambie mashabiki wa mkoa wa Tabora, sisi tumeisha kuwa ranked na TFF hapa nchini. Mashabiki wa pili kujaza uwanja ni mashabiki kutoka mkoa wa Tabora. Ukiacha mashabiki ambao wanaujazaga uwanja wa Taifa, wa pili kujaza uwanja ni mkoa wa Tabora. Kwa kipengele hicho tu lazima tuhamasishe sana vijana wetu, lakini na ndugu zetu, inaonekana kwamba kweli Wanyamwezi wanaopenda sana mpira, lazima tuwaunge mkono. Lakini niwaambie tunakuja kivingine na Tabora United. Usajili tuliofanya ni wa kufa mtu. Nyinyi mtashuhudia mengi mwaka huu. Na cha kuongezea kikubwa sio tu usafiri wa kutoa mabasi 10. Kwamba mtakumbuka mwanzoni nilisema natoa mabasi 7, lakini kama mashabiki wakijitokeza ningeweza kuongeza, na kweli wamejitokeza wengi, nimeongeza mabasi yamefika 10. Lakini sio kuwapeleka tu, hata tiketi nimeshawakatia, tiketi wanazo na nishazikata zote, yani wao ni kwenda kuingia kuangalia mpira na kurudi. Asante.
Na tumpongeze kwa alichokifanya, kwa sababu kwa sisi wengine inakuwa ni fursa kubwa sana kwenda kusapoti timu yetu pale hasa Watanzania wengi tunapohitaji timu yetu ifanye vizuri na ikatokea fursa kama hii. Kwa hiyo tumshukuru mkuu wa mkoa kwa mara nyingine kwa hichi alichokifanya na tutaendelea kumpongeza kwa kweli. Pia tumshukuru mama yetu Samia Suluhu kwa jitihada zake kubwa anazozifanya kwenye timu yetu ya taifa. Kwa kweli tunaona maendeleo na Mungu akijalia, nadhani tunaweza tukavuka hii stage na tukafanikiwa kupata kombe la CHAN. Kwa kweli ni kitu cha kipekee sana. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa.
Hii tunachukua kombe linabaki Bongo.
Kombe linabaki Bongo, haliwezi kutoka Bongo. Sisi ndo wenyeji wa mashindano na itakuwa jambo la ajabu sana kama tukishindwa kuchukua hili kombe likabaki Tanzania, lakini kwa jinsi tulivyojipanga wachezaji wetu, morali ipo juu, nadhani kombe litabaki Tanzania kwa kweli. Kombe haliwezi kwenda popote pale.
Unawaambiaje mkuu wa mkoa wa Tabora?
Mkuu wa mkoa wa Tabora kwanza, nadhani wana Tabora wote kwa hichi alichokifanya tunampongeza, na ni mkuu wa mkoa pendwa kabisa wa mkoa huu Mheshimiwa Paul Matiko Chacha. Kwa hiyo tutaendelea kumpongeza na kumshukuru kwa haya yote anayoendelea kuyafanya kwa ajili yetu sisi Watanzania wote.
Kumbusha majina.
Kwa majina naitwa Boniface Werema.
Boniface.
Werema, Boniface Werema.
Tuna deni kubwa, yani tuna deni kubwa kwa fadhila tuliyofanywa na Paul Chacha ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tabora, kuhakikisha tunaenda Dar es Salaam kwenda na kurudi, lakini kuhakikisha kwamba tumelipiwa tiketi za kuingia uwanjani. Sisi tuna deni kubwa juu yake. Kwa hiyo tunaenda kumwakilisha Paul Chacha kushangilia na pia kuhakikisha timu yetu inapata ushindi mkubwa na mnono kutokana na mkoa wetu wa Tabora.
Da, unawaambiaje sasa mashabiki wa mikoa tofauti tofauti kwenye mechi hiyo? Ninyi mtakuwa kinara kwa namna gani katika ushangiliaji?
Kuna utofauti mkubwa ukitizama takwimu ya washangiliaji bora 2024, Tabora ilikuwa ni takwimu inaongoza kwa washangiliaji. Kwa hiyo tunaenda kuwafundisha aina wanaume wa Tabora jinsi wanavyoshangilia ni tofauti na wanaume wa Dar es Salaam. Ni vitu vili tofauti. Wanaume wa Tabora ni tofauti wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaenda kushangilia Kinyamwezi, Kintwili, kiasali asali. Kwa hiyo kuna vitu vili tofauti tunatofautiana.